Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama kawaida bwana, tumekuwa tukiwaletea kila siku package nzuri kwa ajili ya urembo. Siku ya leo nimeenda kuwaletea ofa kabisa ya Simple Makeup Set. Seti nzima pamoja na kibegi chake cha kuhifadhia utapata kwa shilingi 100,000 tu. Yani nitakupatia kibegi kwa ajili ya kuhifadhia makeup zako. Kutakuwa kuna brush hii ambayo imekamilika, ni seti nzima. Kuna foundation, tuna foundation nzuri, kwa mfano hii hapa ni Fenty Foundation, kuna Super Stay Foundation, tutakupatia Fit Me Powder, kutakuwa kuna concealer, lakini pia kuna beauty blender, nikiwa namaanisha sponge kwa ajili ya kupakia foundation yako. Mbali na hapo kutakuwa kuna makeup fix pamoja na primer. Hizi zinasaidia makeup yako ikae kwa muda mrefu kabisa. Vile vile bila kusahau kutakuwa kuna lipstick nzuri kabisa, utachagua rangi ambayo utaipendelea wewe. Mbali na hapo tutakupatia kope. Kama hujui jinsi gani ya kutumia, tutakuelekeza jinsi ya kutumia. Tutakupatia eyeliner kwa ajili ya kukata au kuchonga jicho lako vizuri, lakini pia tutakupatia mascara kwa wale ambao si wapenzi wa kope, basi tutakupatia mascara ambayo inajaza kope vizuri kabisa. Vile vile kutakuwa kuna hii ni concealer au contour palette. Unaweza ukaitumia kama concealer, unaweza ukaitumia kama highlighter, unaweza ukaitumia kama contour. Kama maanisha unaweza ukaitumia kwenye kuchonga sura, kuchorea wanja, lakini bila kusahau unaweza ukaitumia katika ku-highlight sura yako. Vile vile kutakuwa kuna eyeshadow palette. Eyeshadow yetu ni nzuri kwa sababu ina rangi mbalimbali. Ina rangi zilizopoa, ina rangi zilizong'aa na ina rangi ambazo ni za kawaida. Vile vile kutakuwa kuna wanja tatu za penseli. Kwa hiyo seti yote utaipata kwa shilingi 100,000. Wale wateja wetu wa mikoani, ya seti nzima utaipata kwa shilingi 100,000. Kwa wale wateja wetu wa mikoani, sasa nilikuwa nawaambia kwamba vifaa tunakutumia kwa uaminifu. Vifaa vyetu tutaviweka katika begi, kisha tutakupatia vikiwa ndani ya begi kama hili. Mimi niseme asante na karibuni sana Makeup Store Tanzania.